Hapa mnatoka makanisa mbalimbali, mnatoka Lutherani, mnatoka Katoliki, mnatoka makanisa mbalimbali. Ningewaomba wachungaji wenu wanapowaonya, yani msitangetange kwenye makanisa haya ya kwetu ya maombezi haya. Amen. Haya makanisa yameharibika, yamejaa matapeli wengi sana. Kwa kuwa mimi sio tapeli, ndio maana ninasema hata kama kwangu ukiona matatizo usije. Haya makanisa yetu haya ya maombezi ombezi haya msihangaike nayo. Amen. Kwa sababu tofauti ya makanisa yale mengine, mpaka mtu anakuwa mchungaji, anakuwa askofu, zile taratibu ni nzito. Lakini yetu haya anaweza kutoka kijana tu hapa ukashangaa kesho anajiita nabii. Manabii wengi wa makanisa yetu design kama yawa, kesho anajiita mwinjilisti, mchungaji. Msihangaike nayo. Amen. Ukihangaika nayo makanisa yetu utaibiwa, utatapeliwa, utalishwa na vitu ambavyo havistahili kula. Mtu mmoja anaambiwa juzi na nabii mmoja, jina lako limefukiwa kwenye makaburi, kwenye kibuyu na nini. Mwaka wa 3 nabii afukui hilo jina. Kwa hiyo mimi nawaonya, mjilinde sana na makanisa ya maombezi haya. Mimi sina mimi wa maombezi. Siwezi kuwa abunuwasi na nimekaa huku mtu huku nakata huko huko. Ujue nasema nikiwa na kitimamu sababu ninawapenda na waonea huruma. Nafuu nikose watu, nirudi.
Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Ndoto yangu leo inasema kwamba maneno haya aliyoyazungumza mzee wa upako kwa kinywa chake, maneno haya aliyoyazungumza Anthony Lusekelo, yaani anayeitwa au kujiita kwamba ni mzee wa upako, kwa kinywa chake yameonyesha wazi kwamba watu wengi wanaojihusisha na maombezi humu mijini au kwa siku hizi za karibuni ni wahuni, na kilichowapeleka pale ni njaa. Kilichowapeleka pale ni njaa. Na kwa sehemu naweza nikasema Anthony Lusekelo saa aliyokuwa anazungumza yale maneno pale kanisani alikuwa amerudiwa na kipande cha ubinadamu. Kwa hiyo alikuwa ameondoka kwenye kile kipande cha uhuni uhuni wanaofanya na wiziwizi wanaoibia watu, akarudi kwenye kipande fulani cha ubinadamu ambacho kilimfanya ajue kwamba mwisho wa kazi anayofanya ni mbaya. Ndio maana fuatia sana maneno yake haya yaliyoongea, fuatia sana, utagundua kuna mahali amesema mimi mwenyewe nimo humo ndani. Akasema mimi mwenyewe nimo humo ndani, hata ili kanisa ni kanisa la maombezi. Lakini pia akasema kwamba ni heri nikose watu. Kauli kama ile ya kusema kwamba ni heri nikose watu lakini nisimame na uhalisia wa neno la Mungu lilivyotakiwa, ndio kauli ambayo Biblia ilikuwa inaeleza katika Yeremia 5:1 kwamba zunguka huku na kule ukamtafute mwenye haki mmoja. Niliwahi ongea kwamba hao manabii wengi walioko sasa hawajaitwa na Mungu yule tunayejua ni Mungu, bali ni njaa zao zimewafanya waingie kwenye uwizi na uhuni mwingi wanaofanya, wanaita unabii. Lakini pia sambamba na hilo, niliwahi kusema kwamba kusudio la kuwa na watu wengi linaondoa kusudio la kumzaa mtakatifu au mwenye haki, kwa kuwa tangu enzi za akina Yesu watu waliowahi kutembea na Mungu kabisa hawakuwahi kuwa ni idadi kubwa ya watu. Sasa kwanza, pamoja na kwamba mzee wa upako uliongea hayo kwa kujijua au kwa kuto kujijua, vyovyote vile, yani bila kujalisha uliongea katika hali gani, uliongea ukiwa unajijua au ukiwa hujijui, lakini jambo la kwanza umeonyesha wazi kwamba ninyi mnaoshughulika na maombezi mijini, kweli ninyi ni vibaka na wahuni fulani, kweli ninyi ni matapeli wa mali za watu.
Kweli ninyi kama kinachoitwa serikali kingekuwa kinaamua kuwachukulia hatua watu, ninyi mlitakiwa mchukuliwe hatua za haraka sana. Ndio maana umesema kwamba kuna nabii mmoja wa barabarani humu alisema kwamba jina lako limefukiwa makaburini, limezikwa makaburini, na miaka miwili inaisha, hilo jina kule makaburini aliendi tu kufukuliwa. Kwa hiyo umeongea kwanza, moja, umeongea uhalisia wa uhuni wenu. Naamini hapo kuna nguvu za Mungu zilikuvaa. Haujaongea hayo maneno wewe mwenyewe. Hayo maneno kuna nguvu na uwezo mkubwa sana wa Mungu ulikuvaa ili mfunue uhuni na wizi wenu. Ndio maana kuna mahali ulikuwa unajivuna na nyumba 8 hapa mjini, na umesema kweli kwamba kwa sisi wa maombezi mtaibiwa sana, mtaibiwa sana. Na mara kadhaa tumesema ninyi manabii wa maombezi ni wezi, kwa sababu huwezi ukamwombea baraka mtu anaishi maisha machafu. Biblia hii inachosema ili ubarikiwe ni maisha yako unayoishi. Katika Kumbukumbu la Torati 28, nisome kidogo hapa ili ubarikiwe. Biblia inavyosema kubarikiwa ni nini? Kubarikiwa au kulaaniwa ni nini? Kumbukumbu la Torati 28:1, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia. Sio itakuwa utakapoenda kuombewa, hapana. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufata maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Hiyo ndo Biblia, hayo ndo maandiko, huo ndo uhalisia wa neno la Mungu. Kwa hiyo Mzee Upako, umeongea ukweli kwamba nyie ni wezi, ndio maana amesema mtaibiwa sana, mtaibiwa sana. Nami narudia kukazia tena hiyo kauli, iwe uliongea kwa hila, iwe uliongea kwa mtego, vyovyote, lakini huo uliongea ndio uhalisia wenu ninyi wa maombezi. Ni kweli mnaoenda kwa wa maombezi mtaibiwa sana, kwa sababu mmemkataa Bwana na mmezikataa njia za Bwana. Ni heri mkaondoka hapa wote. Na ni kweli mlioko hapa mngekuwa na akili timamu mngeshtuka. Aliongea huo ni ukweli kuliko hivyo alivyoongea, ni ukweli kuliko alivyoongea. Mngeshtuka, mngeshtuka, mtaibiwa sana, mtaibiwa sana, mtaibiwa sana, mtaibiwa, mtatapeliwa sana, na hatimaye mtazidi kuwa watu fulani wepesi, mliochoka, mliopauka sana. Lazima, kwa sababu mwisho yote hawafundishi kusimama katika njia na uhalisia wa neno la Mungu, bali wanawafundisha mpotoke na mwenende katika tamaa zenu za duniani, huku wakiwatabiria amani, amani. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Alimadamu njia zako hazineni mema mbele za Bwana, kazunguke kwa nabii yeyote. Hapana amani kwa waovu, asema Bwana wa majeshi. Sasa mimi napita tu kwenye kauli yako, napita kwenye kauli yako. Umesema kwamba ndio maana kule kwengine makanisani mchakato wa mtu kuja kuwa kiongozi wa watu, kuwa mchungaji, kuwa askofu ni mchakato mgumu sana. Na ni kweli njia ya imani, Yesu anasema upige hesabu, ufanye maamuzi, kwa kuwa kuna changamoto. Mtu anayetaka kumfuata Kristo apige hesabu. Hiyo ndio njia ya imani. Lakini umesema wazi kwamba huku kwetu kwenye maombezi nabii anaibuka kutokea kokote kule, anaibuka tu mita hadi nabii anaibuka tu, hanaga baba wa kiroho, hanaga mama wa kiroho, hanaga aliyemlea, yeye anaibuka tu from nowhere. Umeongea kweli, yani aisee, roho wa Mungu amekuingia, ufunue uhuni mnaofanya. Mnaibukiaga wapi nyie? Mnaibukiaga wapi? Hamna malezi, hauna mtu anayejulikana moja kwa moja ulilelewa kwake mpaka alikuachia kwa baraka fulani. Umeibuka tu from nowhere, unaanza kutabiria watu mtapata mema, gari inapata kwa laki. Hamna, ni wahuni kweli, ninyi ni wahuni. Na hatimaye Roho wa Mungu amekuingia, umekiri uhuni wenu wazi wazi.
Umekiri uniwe na wasiwasi. Nikusomea hapa, Yeremia alikuwa anawazungumzia nyie. Acha kuwasema manabii wetu, acha kuwasema, acha kuwasema. Hasa umedhihirisha wewe na wenzako wote, mmedhihirisha kwamba kweli mnachokifanya ni uhuni, na mnajua kwamba ni uhuni, na mnajua pale pale mwishoni huyu tu mtu aliyekata clip hajamaliza vizuri, lakini nadhani mnafahamu ya kwamba kazi mnayoifanya ina machozi na uchungu wa milele, kwa sababu mnawafanya watu, mnawabeba watu ambao ni wa shetani, mkiweka kigezo kana kwamba mnaenda kuwafanya wa mbinguni, kumbe mnaenda kuwafanya wa jehanamu mara mbili yake. Kazi mnayoifanya ina malipo mabaya sana, ina malipo mabaya sana. Uwe unajua uwe hujui, lakini kazi mnayofanya ni kazi ya shetani yenye malipo mabaya sana. Katika Yeremia 6 mstari wa 13, kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Je, walitayarika walipokuwa wameunda machukizo? Je, walitayarika? Walishangaa? Waliona aibu? Waligundua kwamba hivi tunavyoishi ni tofauti? Waligundua kwamba unabii tunaotabiri, unabii wa kiuni kiuni, haya MAOMBEZI, haya mafuta, haya kusema waje na nywele za utosini, waje na kucha ya kidole cha mwisho, waligundua, walitayarika, au waliendelea tu na unabii wa kiuni? Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa wameunda machukizo, la hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapoajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Wajua, njia ya haki, njia ya kweli itabaki kuwa ni njia yenye uzito, itabaki kuwa ni njia yenye kuzaa watu wenye maisha masafi, yenye kuzaa watu wenye maisha yenye ushuhuda wa wazi. Lakini ninyi mnafahamu fika ya kwamba watu mnaowazaa ni ushuhuda wa kugushi. Ndio maana leo anashuhudia kwamba ameokoka, lakini bado linawaza umalaya, lina michepuko. Hapo ukikagua kwenye simu zake kuna meseji chafu. Asema Bwana wa majeshi, malipo ya kazi yenu itawajia, iwe mtakiri, iwe mtakiri, iwe mtapanga mipango miovu, hata yakatupata mabaya siku hata siku. Asema Bwana wa majeshi, malipo ya kazi yenu ya kuwadanganya watu na kujifanya kana kwamba mnatabiri kwa jina la Bwana, mnakemea kwa jina la Bwana, lakini kumbe ndani yenu umejaa udhalimu. Ninyi mnaosimama mkijifanya mnaombea kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi asema hivi, sikieni sauti ya Bwana. Si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni. Si kila asemaye Bwana Bwana basi huyo Kristo uko pamoja naye, bali ni yule anayetenda mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni hao watu wangeacha kuvaa vimini, wangeacha malaya, wangeacha meseji chafu. Mapenzi ya Baba sio watu kuwalea wanavaa vimini, wanaenda night club, mnawatabiria uongo na ukweli, mnawaombea uongo na ukweli. Asema Bwana wa majeshi, hata ninyi ambao mwisho wa yote mnaenda kwa manabii, misho ya maisha yenu itakuwa ni misho ya majuto, kwa sababu alimadamu umalaya hujaacha ndani yako, alimadamu tamaa mbaya bado iko ndani yako, nenda kaombewe kwa nabii yeyote. Machungu na majonzi juu ya maisha yako hayataondoka, kwa kuwa hayo yamesababishwa na maisha mabovu. Ndivyo maandiko yasemavyo katika Warumi 2:9 ya kwamba dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Haijalishi ni kuhani, haijalishi ana cheo, haijalishi ni nani, haijalishi kuna uongozi wa nchi uko nyuma yake, unamshikilia, unamshikilisha. Na wewe mzee wa upako ni shahidi, umeitwa kwenye mikutano kadha wa kadha, ambao mengine hata rais alikuwepo, uliitwa pale ukaombee, kumbe wewe mwenyewe unajifahamu kwamba ninyi ni wazee wa propaganda. Asema Bwana wa majeshi, hata mmesimama Maandiko yanachokisema ya kwamba nchi inaanguka kwa sababu yenyewe wahubiri. Ndivyo maandiko yanavyoelezea katika Yeremia 23. Maandiko yanasema nchi inaanguka kwa sababu yenyewe manabii, na mnajijua mnachokifanya ni uhuni, lakini mwisho wote mnaenda kubariki mikutano ambayo wanakuwa wanaleta chanjo, mnaenda kubariki ile mikutano. Hey, Mungu bariki hao viongozi, wakati mwisho wote mnajijua nyewe ni wahuni. Katika Yeremia 23, Yeremia 23 mstari wa 16, Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, hawakutoa katika kinywa cha Bwana. Daima huwaambia wao wanidharauo. Watu wanaleta chanjo ya korona, wewe unaenda mzee wa pako, unaenda kubariki ule mkutano, lakini maneno hayo uliyoongea Roho Mungu amekuingia, unafahamu kabisa wazi ya kwamba wewe ni nabii wa kugushi, wewe ni mwizi tu fulani, kwa sababu umesema kwa sisi wa maombezi mtaibiwa hela nyingi. Umesema kwa kinywa chako. Daima huwaambia wao wanidharauo, Bwana asema mtakuwa na amani, nao huwaambie kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hutapatwa na ubaya wa aina yoyote. Ndo maneno ambayo manabii mnaongea. Nchi inaharibika kwa sababu mkiitwa kwenye mikutano ya Ikulu, mkiitwa kwenye mikutano ya viongozi, hamuongei makosa yao. Nabii wa Mungu wa kweli atakiwa akienda pale, ile iwe ndo jukwaa la kuongea makosa yao. Ni heri akakosa nafasi ya kwenda Ikulu siku nyingine, lakini aongee uhalisia wa kwamba wanadamu hatukutakiwa kuishi kwa kutesana hivi. Mimi nasema ni kweli, klipu hizi ni hatari, maneno haya ni hatari, na ni kweli naweza nisiishi siku nyingi duniani, lakini maneno yangu yataishi hata ukamilifu wa dari, ya kwamba ninyi manabii uhalisia wenu umefunuka. Kwa maneno haya ya mzee wa upako, uhalisia wenu umefunuka, uhalisia wenu mmevuliwa nguo, sasa mko uchi. Mimi nilikuwa nafahamu uhalisia wenu, lakini tulikuwa tunaongea bila backup ya kwamba mmetoa wapi hizi data. Sasa mmoja wenu ameongea, ameropoka, Roho Mungu amuingia. Kwa vyovyote vile, mimi nasema hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Muwe mnafahamu ninyi manabii wahuni na viongozi mnaotenda kwa batili, siku za kuishi kwetu ni lazima mtaumia sana. Ni lazima kila aina ya uovu anaotenda yeyote utakemewa wazi wazi, utakemewa bila kificho cha aina yeyote. Asema Bwana majeshi, heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.
Amekaa kitini, nao waliomuchoma kumukaza mtini. Wote bila kuangalia tulikuwa tunaamini ama tuamini uwepo wake, wote tutamtazama. Na wote waliowatesa wenye haki ili walinde vyeo vyao au wapate ulaji zaidi, nao watamwona.